Ambacho ninaweza kusema kidogo kimefaulu, bado hakijamalizika, lakini kimefaulu kidogo, ni kuhusu wanawake kupata rights zao ambazo, let's take for example, amefiwa na mumewe. Zamani kulikuwa na mtindo, mume akifa mwanamke anafukuzwa aondoke, ile mali siyo ya kwake. Kidogo sasa hivi wakishirikiana na mahakama inasaidia, manake nguvu za wanafemini wasingefanya hilo kuligombea, wanawake wangekuwa bado hawapati hiyo haki yao. Alafu vile ownership, kwa wakati mwanamke na mwanaume wameshaishi muda mrefu, alafu wanakuja kutengana kwenye mgao wa mali. Zamani ilikuwa mwanamke yeye anafukuzwa tu, hana haki ya aina yoyote. Sasa hivi at least anapata haki, hivyo naweza nikasema, lakini mengine bado yaliyoko mengi ambayo bado yana nani, kitu ambacho bado mimi ninakiona kama sio njia nzuri, bado inatakiwa irekebishwe, ni mwanamke kuuzwa na kununuliwa na mwanaume, kwa sababu wale wote wamezaliwa, wamelelewa na wazazi wao na wamekuja kukutana na wapenzi, kila mmoja akiwa ameshakuwa kiakili, lakini utakuta mwanaume anaambiwa aende akamnunue mwanamke, sio akamuoe, akamnunue mwanamke. Kama ni kuoana, ingekuwa upande wa wanawake, yani upande wa mwanamke wazazi wanawachangia upande wa mwanamke na upande wa mwanaume, alafu wanapewa ile mali waende wakaanze maisha. Hata siku wakiamua kuachana, wanagawana bila matatizo. Lakini leo mwanaume anasema nimemnunua. Tukichukulia kwa mfano Wasukuma wanaoa mwanamke kwa ng'ombe 50, sikamnunua. Sasa huyo mtu unamnunua kwa ng'ombe 50, alafu kesho utamwambia nini? Mwanamke anakuwa hana sauti. Ndio hilo tu lingerekebishwa hilo la mahari, nadhani kila kitu kingeenda vizuri.
Kwanza, kujifunza kutoka kwa wengine. Pili, kujiamini. Tatu, kujenga ujenzi wa pamoja, kwa sababu ukisema kidole kimoja kinavunja chawa ni uongo. Lazima upate watu wa kuruka nao unaofanana nao ili kuwa WAFEMINIA wazuri kwenye jamii. Pia kuna mambo mengi ya, kwa sababu kwanza ufeminia ni wanaharakati wa kujitolea. Uwe tayari kujitoa katika moyo na akili na muda, ujinyime ili uweze kuwa mfeminia ambaye kwenye jamii itakaokubali. Na pia kwanza mfeminia ni mtu ambaye yeye lazima awe safi. Safi sio kwamba usafi wa nguo au usafi wa kuoga au kujipaka mafuta mazuri. Mfeminia anatakiwa yani atengeneze nyumbani kwake, awe mama bora au baba bora au kijana bora au binti mzuri. Ukishakuwa bora kwa ajili ya kuweka jamii ikawa pamoja, watoto ukajua kama ni mama wanaenda shule, watoto wanahitajika matumizi yao, ukafuatilia vizuri wale watoto wakikuwa katika hali nzuri ya yani hali nzuri niseme sijui nisemeje, sio hali nzuri kimaisha, unaweza usiwe na fedha yoyote, wakakuwa katika matendo na ukuaji mzuri wenye hekima na busara, basi ukiwa mfeminia, basi watu wataiga kutoka kwako. Lakini si useme kwamba mimi ni mfeminia, watoto wako wako huko wanatangatanga wanaokota makombo kwenye majalala huko, hawaendi shule. Mfeminia ni kwamba ni mama aliyesimama au mtu yoyote aliyesimama kwenye jamii kutetea kwake kwanza, alafu atetee wengine na kujitoa kwa kwake na kwa wengine. Huo ndio ufeminia.
Asante, karibu.
Asante sana.
Nasema nawashukuru kwamba ninachoagiza tu kwamba wafikie hatua ya kuweza kufuatilia hata ile miradi wanayotupa kwenye vituo vya taarifa na maarifa, hususani sisi kata ya Kibuko, kituo chetu ambaye TGNP wametupa mradi wa ukumbi pia na mabanda ya kuku, lakini mpaka sasa imeishia kwenye upauaji, lakini finishing bado, na hatujaelewa wamekwama na nini. Wakati huo nao ambaye ni shirika kubwa, sasa huwa tunapata kigugumizi kule na wana kituo au wananchi waliotuzunguka pale.